Tuna CHAN nafikiri mwezi unaofuata. Kwa hivyo nafikiri mashindano yametusaidia kiasi kikubwa kuona ile ratio ya wachezaji wetu. Tulikuwa na Kilimanjaro, tumekuwa na Zanzibar Heroes. Nafikiri kupata mechi 4-5 za mashindano haya tumefit kitu. Of course wenzetu Kilimanjaro walitoka mapema, lakini wameonyesha kitu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao unaona wana progress, wananipa matumaini for future, na Zanzibar Heroes wameweza kuprogress. Nafikiri wana wachezaji wazuri, wameweza kupambana kadri ambavyo inawezekana. Kwa hivyo mimi nafikiri tumepata pa kuanzia pazuri, sio kwenye mashindano haya kuelekea CHAN.
Lini unatangaza timu ya taifa wa michuano ya CHAN?
Nafikiri ni time kuanzia kesho kutwa, sio kwa sababu nafikiri tutaingia kambini muda wote sasa hivi. Kwa hivyo nafikiri tuko tayari sasa, tuko tunasubiri mashindano yaishe. Sasa hivi muda wote kuanzia kesho kesho kutwa tunaweza kutaja wachezaji ambao wanaenda kucheza CHAN.
Mipango yako?
Hakuna ambaye anaingia kwa mashindano ambaye anataka kulose. Mimi nafikiri tuna kikosi kizuri kwa sasa kama Tanzania kwa ajili ya mashindano ya CHAN. Most of the player ambao walikuwa katika AFCON wamepata experience ya kutosha, na nafikiri mission yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata hichi kikombe madhari kinataka kuchezwa nyumbani katika ardhi ya Tanzania. So ni waombe wa Tanzania kwa wakati wote ambao watakuwapo katika mashindano waendelee kutusupport kama ambavyo wametusupport katika mashindano yaliyopita, na niwaahidi hatutowaangusha. Tunaenda kupambana kwenye CHAN, sio washiriki, tunaenda kupambana ili kuona kwamba Tanzania inaondoka kule ambako ilikokuwa inakuwa.